Hello, mambo vipi? It's me again, I'm Kandi and this is Kandi Digital Tanzania. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa Kandi Digital Tanzania kuelimishana na kufundishana vitu vingi sana. Of course, imekuwa ni utamaduni wetu hapa kufundishana vitu mbalimbali vinavyohusiana na technology, graphic design, lakini pia tumeenda mbali zaidi, tunafanya mazungumzo, lakini pia tunapata elimu kutoka kwa watu mbalimbali kupitia Kandi Podcast Tanzania. So kama ndio kwanza unatazama video hii na unahitaji kuwa mwanafamilia wa Kandi Digital Tanzania, make sure unabonyeza alama ya subscribe kwenye channel hii, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu kwa watu wengine. Lakini pia hapo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia na tutakuwa tukishusha video mpya inakufikia moja kwa moja. Okay, so nafikiri kwenye screen yako kuna poster unaiona hapo au kuna art work ambayo unaiona wewe hapo. So hiyo ni poster ambayo nimeitengeneza recently, lakini pia dhumuni la video hii ni kukuelekeza jinsi gani unaweza ukatengeneza poster hii hapa ambayo ni mask poster, ambao kuna nusu ni mtu, nusu ni mbwa mwitu, nafikiri tunaita hivyo kwa Kiswahili au kwa Kiingereza tunaita wolf. Yeah. By the way, nimekuwa inspired na mbwa, yani mbwa, achana na mbwa mwitu, sababu mimi nimewahi kufuga mbwa since way back kipindi niko mdogo, nafikiri ilikuwa kama si darasa la pili, la tatu. Mtaani pale nyumbani kuna mbwa siku moja alipotea akaja nyumbani, so yule mbwa mimi nikawa namkea, baadaye akawa mbwa wangu by the way. So nikawa kila nikienda sehemu, nikienda shamba, wherever nikienda, ananifuata na akawa amenizoea na nikampa jina la Simba. By the way, sio Simba, Simba hii, Simba Sports Club, Simba kama Simba, kwa sababu nilikuwa nampenda na alikuwa yuko vizuri sana na alikuwa yuko sawa, yani ukimuona mwenyewe unasema yeah, this dog. So hivyo. Kwa hiyo nikawa inspired sana na mbwa, na by the time nilivyokuwa nakuwa nikawa inspired na mbwa mwitu kutokana na spirit aliyokuwa nayo mbwa mwitu, lakini pia kutokana na power aliyokuwa nayo kwamba ni mtu ambaye ni mnyama ambaye, sorry, ni mnyama ambaye hashindwi na kitu, anachokiamua ndo hicho anachokifanya. So I see me in there, yani najiona kule kwenye huyo mbwa mwitu, najiona sana. So that's why that is my spirit, wolf. So niko inspired na mbwa mwitu, that's why nikawa nimetengeneza poster hii hapa, na leo nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza poster hii hapa. So kuna vitu kadhaa unahitajika kuwa navyo. Cha kwanza ni picha kama hiyo ambayo inaangalia straight front. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho. Lakini cha pili unachotakiwa kuwa nacho ni picha. Either uwe na picha mbili ambazo zinaangalia straight za mbwa mwitu, kama hiyo unayoiona hapo, ambazo utaenda kuzifanyia selection kila kitu, kuzihakikisha kwamba zinakuwa sawa. Alafu kitu kingine ni maneno. So hapo kuna vitu kama vitatu, kuna picha ya mtu, kuna picha ya mbwa mwitu, lakini pia kuna text, na cha mwisho ambacho nitakuongezea ambacho si lazima kukiweka, lakini ukikiweka kitapendezesha, ni hiyo fimbo ambayo mimi nimeishika kwenye mkono kama unavyoona hapo. So tutaenda kuanza document yetu kama ilivyokuwa utaratibu. Tutabonyeza Control N kwenye keyboard chetu ili kwenda kutengeneza document mpya. So document yetu tutahakikisha kwamba ina ukubwa wa 4000 4000 pixels, yani upana 4000, urefu 4000 pixels, na rangi tutaweka yoyote tu kwa sababu the end of the day hatutaitumia kama background color. So tutabonyeza create kwa sababu document yetu already imeshakuwa created. So tutaweka hivyo, lakini make sure kabla hujabonyeza create, resolution ya nani artwork yako ni 300, 300 hiyo, yani 300 quality. So utabonyeza create, then itaenda kutengeneza document mpya. So hapa kitu cha kwanza ambacho tuta apply, tutaenda ku apply picha zetu zote tatu, I mean, picha zetu mbili. So tutabonyeza Control O kwenda kufungua folder ni picha. So tutakuja kwenye picha. By the way, utaangalia picha yako yoyote au picha yoyote ambayo unahisi kwamba unaweza kufanyia mazoezi. By the way, nitaweka picha yangu na picha ya mbwa mwitu. Kama mtu atahitaji kutumia picha yangu kama mfano, ataiona hapo chini na anaweza akaitumia kufanyia mazoezi. So nitaingia sehemu ambapo kwenye file ambapo kuna picha yangu. Okay, this one. Ingia kwenda kuchukua ile picha. Private, family.
Okay, so ile picha iko hapa, this one ni hapa. So nitabonyeza open, itaniletea picha hapo. So ile picha ni hiyo, alafu nitabonyeza Control O kwenda kuchukua picha ya mbwa mwitu. So nitakuja hapa tena kwenye okay, nitakuja kwenye this program, nitakuja hapo, nitakuja hapa kwenye materials. Okay, so hapa kwenye materials, kwa sababu picha ni nyingi hapa, nitakuja hapa kwenye search materials, nitaandika wolf. Okay, so hapo itaniletea picha nyingi. Okay, nitakuja hapa chini nitaandika wolf. So ziko mbili, nitachagua hii ya kwanza, hii ambayo imeandikwa 2, alafu nitabonyeza okay, yani open, sorry, yes, alafu yeah, that's it. So kuna picha mbili, ukiangalia hapo tuna picha mbili, sorry. This is our document ambayo tutaitengeneza. Hii document tunayoiona hapa, hii ndio ambayo nimeitengeneza already, na hii ni mpya ambayo naenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza artwork kama hii hapa ambayo mimi tayari nimeshaitengeneza. So nani document yetu ndio hii hapa, haina kitu, na hizi ndio picha ambazo tumeza upload kutoka kwenye device yetu ambazo the end tutazipeleka huku kwenye document yetu hii hapa. Document yetu sasa hivi haina jina kwa sababu mwisho wa siku tukishamaliza kutengeneza kila kitu tutaenda kuisave, au baada ya muda mchache tu tunaweza tukaisave ili tusije tukapoteza kumbukumbu zetu. So hizo ndo picha zangu mbili. So kitu cha kwanza hapa nitaenda kufanya selection ya hii picha yangu, na kuna njia nyingi za selection kama hujui, kuna somo la Photoshop ambalo limeanza, bonyeza linki hii hapa kwenda kutazama video ambayo ni ya kwanza kabisa ya beginners. So huko utaenda kufahamu vitu vingi kuhusiana na Photoshop, lakini pia masuala ya workspace na selection na vitu kama hizo. So tutaenda kufanya selection kwenye video, kwenye picha yetu, na kuna njia nyingi za kufanya selection actually. Njia ya kwanza ni kutumia tools, selection tools, lakini njia ya pili ni kuja kwenye properties, alafu utakuja kwenye quick actions, utakuja chini, kuna hizi button mbili. Button ya kwanza inasema remove background, ya pili inasema select subject. So kama sina uhakika kwamba selection nitakayoifanya itachagua sehemu ambayo yani sina uhakika kama itachagua sehemu sahihi, so nitabonyeza select subject ili kuangalia selection imeenda sehemu ambayo mimi naihitaji. So nikishabonyeza select subject itaenda kuselect picha yangu. So nitasubiria kidogo ina load, then hivyo imeselect. So hapo imeselect vile ambavyo mimi nahitaji. So hapo nitakuja hapa kwenye mask, nita add hiyo layer mask, alafu then naweza nikaiacha hapo kwanza, alafu tukaja huku kwenye wolf, tukaangalia kuna sehemu ya kuselect, yes. Tutakuja huku hapa tutumia selection hii hapa, selection hii ya quick selection, then tuta drag hapa, tuta zoom ionekane vizuri. Tutabonyeza alt ili kuja hii sehemu, so hivyo namna hiyo. Okay, so namna hiyo kwenye haya manyoya yaliyozidi haya, yeah. Tuna select huko kwa sababu hatupahitaji, by the way, hapata hitajika huko, lakini tuna select ili tuwe na kitu ambacho kipo clean. So naweza kubonyeza plus au nikabonyeza alt kama sehemu ikiingia, ili niweze kuitoa nje. Na maana alt maana yake ni minus au toa. So namna hiyo. So hivyo tabonyeza alt, takuja kuitoa hii sehemu iliyoingia ndani, taacha plus, takuja kuongeza selection huko pembeni ya namna hiyo, tabonyeza space ili ku drag document yangu humu ndani. So hivyo nitafanya hiyo quick as quick, yani nitafanya quick selection kama ilivyokuwa quick, inaitwa quick selection. So hivyo. By the way, mimi napenda kama ni picha kama ni ina two color, napenda sana kutumia magic tool kwenye kufanya selection. Iko haraka, unabonyeza mara moja, it's just one tap, na one tap unakuwa Umemaliza kufanya selection. So nitabonyeza Alt, nita zoom in. Okay, so hiyo ndio sehemu ambayo tutaifanyia selection kwenye mbwa wetu, mbwa mwitu wetu. So nitabonyeza Control Shift I kufanya invert, alafu then nitabonyeza mask. Okay, so nitakuja kwenye hii picha ambayo tuliselect mwanzo, tulifanyia selection mwanzo. Nitahakikisha cursor yangu iko hapa, yani tool ambayo iko selected ni move tool. Nitakuja hapa nitai drag katikati, nitai move kuipeleka kwenye document yetu mpya. So ikiwa hapa nitabonyeza Control T kufanya transform kwenye picha. Kama unatumia Photoshop 2023, hakikisha unagusa hapa kwenye angle, lakini usisahau kubonyeza shift alafu ndo drag ili usije ukafanya ukai destroy hiyo picha. So nitai drag picha yangu big enough kwenye ijae kwenye nani, kwenye document, kwa sababu nahitaji yenyewe tu ndo ijae. Sinaelewana? So itakuwa namna hiyo, nitai drag namna hiyo hapo, itakuwa nafikiri imekaa sawa. Yes. So hapo itakuwa namna hiyo. Nitakuja hapa kwenye layer, alafu nitabonyeza Control J ku duplicate layer, alafu hapa kwenye hii layer kwenye mask hii, kwenye hii layer ya kwanza, sorry, nitaiacha. Nitakuja kwenye hii layer ya pili ya chini ambayo iko kama background. Nitakuja hapa kwenye dustbin, nitabonyeza delete. So itakuwa ime delete I mean nani layer mask kwenye picha ya kwanza, I mean kwenye layer ya kwanza. So picha yangu hii hapa itakuwa iko selected, I mean ni PNG, alafu hii itakuwa ni JPG. Si unaelewa? Ukimute utaona hii ndo PNG iliyobaki, alafu hii nilioimute ndo JPG ambayo ina background. So picha zangu zitakuwa hivyo mbili. So okay, fine. So kitu kingine ambacho tutaenda kukifanya hapa ni kwenda kumchukua mbwa wetu na kuja kumscale hapa kwenye hii picha. So tutakuja kwenye wolf, akiwa selected, tutampeleka kwenye document yetu, tutamleta mpaka hapa. Amekuja mdogo, tutabonyeza Control T kama kawaida ku transform, tutabonyeza hapo, tutabonyeza shift, nita drag picha yangu usawa wa kichwa. So itakuwa namna hiyo. Okay, itakuwa namna hiyo. Kama una wasiwasi kwamba huoni vizuri, utabonyeza tiki, utakuja hapa kwenye opacity, utahakikisha unapunguza opacity ili uweze kuona uso, ili uweze kulinganisha macho ya mbwa na macho yako. So kama haiko enough utafanya hivyo, utarudi hapa kwenye layer, utabonyeza Control T kufanya transform, uta zoom out, alafu utashusha picha yako chini. Image, unaona jicho liko hapo. So utakuja hapa, at least hapo unaona macho kama yamelingana hivi, alafu hapo uta zoom in, alafu unaweza ukaachia hapo, ukarudi hapa, ukachukua rula hapa, ukaweka katikati ya pua ili umkate katikati, yani uso ukate katikati, sawa? Alafu ukishamaliza hapo sasa, kuna kitu kingine ambacho utaenda kukifanya. Ni kitu gani? Kabla hujamkata, tutakuja tutatumia pen tool kuja kukata hii sehemu nyingine ambayo hatuihitaji kwenye huyu mbwa mwitu. So tutakuja hapa kwenye pen tool, tutabonyeza sana, tutakuja kuchagua pen tool yenyewe ambayo okay, so itakuwa namna hiyo. Tuta zoom out sehemu hii hapa, tutakuja hapa ilipoanzia kofia. By the way, unaweza ukaja ukafanya kitu hichi hapa ili kuondoa hofu, ukaja kuanzia.
Bonyeza Control Shift Enter ku apply selection ya pen tool, alafu then tutabonyeza, tutakuja hapa kwenye huyu mbwa mwitu kwa sababu ndo tunamfanyia selection. Kwa sababu sasa hivi hatujui ipo kwenye black or white, tutabonyeza backspace. No, imekataa, haipo kwenye black. So tutabonyeza X, alafu tutabonyeza hiyo backspace, tayari imefuta. So tutabonyeza Control D kudeselect selection yetu. Kwa sababu huku kuna pen tool, ndio maana unaona mstari huu, tutaifuta hiyo pen tool. So itakuwa namna hiyo. So ukija hapa kwenye hii mbwa wako, ukija kurudisha opacity kama ilivyokuwa mwanzo, utakuta mbwa wako iko namna hiyo. Si unaelewa? Yaani mbwa kama kavaa kofia hivi. Si unaelewa? Okay. So tuta zoom hii picha, utabonyeza V kwenye keyboard kurudi kwenye move tool, alafu tutakuja hapa kwenye huyu mbwa pia. Alafu tutakuja tutachagua hii hapa, hii tool ambayo inaitwa polygonal tool. So tutakuja kuchagua hiyo sasa hivi ndo tunaihitaji. Alafu tutakuja kuanzia hapa juu, tutaanzia wapi hapa, alafu tutashuka, tutabonyeza shift ili iende na mstari mpaka ilipoishia mbwa huyo. Tutabonyeza hapo, tutakuja huku, tutabonyeza hapo, unaweza kubonyeza shift ili sikutoe kwenye reli. Tutakuja hapa, tutakuja hapa, tutamaliza namna hiyo. Tutabonyeza Control O kuona picha nzima. Tutabonyeza ukiwa hapa kwenye mask, hakikisha nani mask ndio iko active, utabonyeza backspace pa itafuta kipande cha picha. So bado tuna kazi kazini kwetu kuna kazi aisee. So hapa kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba tuna select huyu mbwa namna hii, yani haya mashavu yabaki kulingana na mashavu ya mtu, yani mashavu ya match na mashavu ya mtu, si unaelewana? So ndo kitu ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi. Okay, so tuta nani, kitu ambacho tutakifanya hapa, tutakuja kwenye huyu mbwa, tutampunguza opacity ili tuone mashavu ya mtu. So mashavu ya mtu yanaonekana namna hiyo. Alafu tutakuja kwenye pen tool, tuta zoom vizuri, alafu tutakuja hapa, tutaanzia hapa ilipoanzia sikio, tutakuja hadi hapa, alafu tutakuja wapi? Tutakuja hapa, tutakuja hapa, alafu tutakuja hapa, alafu tutakuja na hapa, alafu tutakuja hapa, alafu tutakuja na hapa, alafu tutashuka chini kabisa ilipoishia picha. Kama ukiangalia kwa makini utaona picha ilipoishia ya mbwa. Alafu tutakuja hapa, tutabonyeza hapa, tutakuja huku juu kabisa tulipoanzia selection yetu, kuja hapa, alafu ndio tutakuja huku juu kabisa, alafu then tutadondoka na selection yetu. So namna hiyo kibabe. Tutaizoom, tutakuja kwenye pen tool, tutaenda kuchagua kwenye curvature kwa ajili ya kuja kufanyia correction. So hapa naweza nika point moja hapa, afu nikairudisha hapa, ilianzia hapa kwenye sikio, nikaja hapa nikaivuta hii, alafu na hii nikaja nikaivuta hapa kaena sikio, na hii nikaidondosha hapa. Okay, so namna hiyo naweza kaeka hivyo kukadiria, kwa sababu yule ni mbwa mwitu hana masikio, ila tunahitaji tu match na masikio ya binadamu. So okay, so hapo tutahakikisha hapo fresh, tuta double click hapa ikakusaidia kufanya correction. Ukaja hapa pia uka double click. Okay, alafu ukaja huku chini kwenye ndevu huku sasa utabidi upite na ndevu zako ili ndevu za yule mbwa ziendane na ndevu zako, kama una ndevu, lakini kwa sababu mimi nina ndevu hapa bana, alhamdulillah. So sorry, So nikibonyeza Control O tuone ikoje, iko sawa. Okay, so tukishamaliza hapa tutabonyeza Control Shift Enter ku apply selection, tutarudi kwenye mbwa, tutabonyeza backspace, tutakuwa tumefuta ile sehemu nyingine ya mbwa. Tutakuja hapa kwenye pen tool, tutaifuta, tutabonyeza delete kwenye keyboard yetu, alafu tutarudi kwenye opacity, tutaongeza opacity, so itakuwa namna hiyo. Okay. Hakikisha picha yako bado ina layer mask, kwa sababu hii layer mask ina kazi yake baadaye. Okay, so tukizoom picha yetu tunaiona namna hiyo. Sawa. Okay, so tutachokifanya hapa, picha yetu hapa, kuna vitu viwili unaweza kufanya. Unaweza ukatumia opacity kupunguza hiyo picha muonekano wake kaonekana namna hiyo, au ukaja kwenye nini, kwenye mode, ukaja hapo ukaenda kuchagua ambayo wewe utaipenda. Unaweza ukachagua hiyo, unaweza ukachagua yoyote ambayo itamatch na wewe utakayoipenda, by the way. So kuna njia nyingi. So kwa mimi nitakuja kupunguza opacity hapa, itakuwa namna hiyo. Alafu kitu kingine ambacho nitakifanya, nitakuja kwenye brush, nitabonyeza brush, alafu nitakuja hapa, nitakuja kwenye layer hapa, alafu nitabonyeza X kwenye keyboard yangu, alafu sorry, bonyeza Control Z, bonyeza X tena. Nikiona inachelewa ku apply, nitakuja huku kwenye opacity. Hapa opacity ni 26, nitaongeza kwa sababu hapa ilikuwa na apply lakini slow sana, so nitaongeza hapa kama 86 hivi, alafu nitarudi ku apply hapa, ku apply tena. So nitakuja ku apply hivi manyoya, ili manyoya yajae kwenye koti hapa. So nitakuja namna hiyo, nitakuja hivyo, kuja hivyo. Hakikisha ambayo iko active ni layer, nini, layer mask kwenye mbwa wako. So nitakuja namna hiyo. Yes, nitakuja kwa namna hiyo, nitakuja namna hiyo. Nikiwa sijaridhika, nitakuja kwenye opacity nitaweka 100, alafu nitakuja namna hiyo. Alafu nitakuja hapa kwenye kofia, naona kama imezidi, nitabonyeza X, nitakuja hapa, nitakuja kutoa sizidi kwenye kofia. Kofia iwe semaje, iwe juu. Nitabonyeza Alt kurudi hivi ndani. Alafu nitakuja hapa, nitabonyeza move tool, nitatoa huu mstari, nitarudisha kwenye ruler. Alafu nitakuja hapa kwenye nini, nitarudi hapa, nitarudi, okay fine, nitarudi kwenye brush, alafu tutakuja kwenye engo hii, unatoa huu mstari. Ukiona kama inatoa sana, inaharibu target zako, utakuja hapo kwenye opacity, utapunguza, unaweza ukaweka 60 au 55 mathalan hiyo, bonyeza enter, confirm. Alafu utakuja hapo utazoom ili kuona pale ambapo una apply nini hiyo brush yako. So itakuwa namna hiyo, utakuwa unafuta namna hiyo. Okay, so nitakuja hapa pia kwenye paji la uso, utafuta namna hiyo. Yeah. So utaangalia wewe mwenyewe unahitaji ufute kwa namna gani, kwa size ngapi ya opacity ya brush yako. So kwa mimi naona hapo iko sawa. Naona kama hapo inaonekana kama ngozi nini, manyoya yametokea kwenye nyama, yani nyama ya binadamu. Itakuja namna hiyo, itakuwa namna hiyo. Okay, itakuwa namna hiyo. So itakuwa namna hiyo, namna hiyo. So nikibonyeza Control O itakuwa namna hiyo. Ukiwa hujaridhika unaweza ukarudi huko, Karudi hapa, kaongeza opacity, ukabonyeza X kwenye keyboard yako, alafu karudi. Yeah. Kama unaona kama umeingia ndani sana, unaweza ukafanya kitu namna hii. So unaona namna hii. Yeah, na hiyo unaweza ukaongeza pia. Yes. Itakuwa namna hiyo. Ukarudi hapa pia, apply, sorry. Ukaja hapa kwa makini sana kwa sababu sio ikazidi kofia. Sababu fikra inatakiwa kofia iwe juu. Yaani huyo half man half mbwa mwitu awe amevaa hiyo kofia. So itaonekana namna hiyo. Bonyeza control O, so itakuwa namna hiyo. Okay, kitu kingine ambacho tutaenda kukifanya hapa ni ku apply text. Tutabonyeza, tuta apply nini, tutaongeza layer mpya. Tutakuja hapa, tutabonyeza hiyo text. Text yetu itakuwa ipo katika hiyo. Okay. So rangi tutakuja kuchagua ya njano. So tutachagua rangi ya njano, tutabonyeza okay. Alafu tutakuja hapa, tutaanza kuandika maneno yetu. Andika the king wolf. Okay, tutaruka nafasi, the wolf king. Okay, so tutabonyeza tiki, alafu tutabonyeza move tool, tutabonyeza control T kutransform hayo maneno, tuta drag kuyashusha chini yakae usawa huu. Yes. Tunaweza tukaja hapa tukabonyeza shift tuka drag maneno kidogo kwa sababu size yake imekuwa ni kubwa sana, alafu tukayaleta hapa, tukatumia hii mishale kulia, kushoto, chini, juu kuhakikisha kwamba maneno yetu yasifike kwenye mbwa kule, yabaki kwenye sehemu ya binadamu. So maneno yetu ya hivyo, text yetu tutabonyeza control J kui duplicate text yetu. Okay. So hapa tunaenda kufanya kitu kinachoitwa stroke kwenye maneno yetu kuhakikisha, lakini kabla ya kufanya stroke hii copy tuta apply layer mask kwenye hii nini copy ya kwanza, alafu tutafanya kitu kimoja. So tutakuja hapa tutachagua hii rectangular, alafu tutakuja hapa tutabonyeza X, alafu then tutakata maneno yetu, haikubali ije apply, tutabonyeza hiyo, naona hiyo imeapply. So tukija hapa tukibonyeza maneno haya tutaona ametoka, amebaki king. Tuna kazi nayo hiyo king. Okay, so haya maneno ambayo haina layer mask tutarudisha huku chini kwenye layer hii hapa, yatakuwa kwa nyuma namna hiyo. Alafu tutakuja kwenye haya maneno haya tutabonyeza control J kuduplicate, alafu tutayapandisha juu, alafu tuta double click hayo maneno kwa ajili ya kuapply nini, kuapply stroke. Tutakuja kwenye stroke, tuta apply stroke. Hakikisha stroke yako iko mbili kama unataka ionekane kama ilivyoonekana kwenye poster yangu, kwenye artwork yangu. Tutabonyeza okay. Alafu tutakuja hapa kwenye fill, tutapunguza, tutatoa opacity kabisa. Pap. Na maana opacity yake itakuwa namna hiyo, yani inaondoka lakini stroke itabaki. Okay, hatutaki stroke kwenye maneno yote. Tunahitaji stroke tu iwe kwenye hiyo nini, kwenye O na L na F. So tuta zoom tuone vizuri. Okay.
Okay, so tutakuja hapa tuta apply layer mask kwenye hayo maneno ambayo tumewekea stroke, alafu tutabonyeza namna hiyo rectangular, alafu tutabonyeza Control Shift I, alafu tutabonyeza backspace, alafu tutabonyeza Control D ku deselect, alafu itakuwa namna hiyo. Tutabonyeza Control O kurudi kwenye default size. Alafu kitu kingine ambacho tuta apply hapa, maneno yetu akishakuwa hivi hapa, kitu kingine ambacho tuta apply ni fimbo. So tutaenda Google huku kwenye Google tuta search wolf stick, wolf king stick, wolf king stick. So watatuletea stick, alafu tutabonyeza enter. Okay, hajaleta. Okay, tutafuta hapo, tutaangalia. Okay. Kuja wolf face HD. Okay, wolf stick hivyo. So atatuletea hapo, tutaangalia ile ambayo tunahitaji. Mimi nitachagua hii hapa, hii nitabonyeza control nini, right click, nitabonyeza copy image kwa sababu sihitaji kuisave. So nitakuja huku kwenye Photoshop, nitafungua picha yoyote, naweza kufungua hii alafu nikabonyeza control V ikanipestia ile picha yangu, nikazoom hapa ili nije kuifanyia selection, nikaja kwenye hapa kwenye selection tools, sorry, nikaja kuchagua magic. Nikwambia napenda magic kwa sababu ni double tap. Niki double tap hapa inaenda kunichagulia nani picha yangu. So selection haijakaa sawa, nitakuja hapo hapo nitachagua quick selection kwa ajili ya kuja kusawazisha selection yangu. So sababu imeingia ndani, nitabonyeza alt alafu nita drag hiyo namna hiyo. Nikiona hii inanisumbua kwa sababu ya background yake ina rangi moja, kuna virangi vinaonekana kwa mbali, nitabonyeza control O ikae sawa, alafu nitakuja kwenye nini, kwenye properties, alafu nitashuka chini, nitabonyeza select subject, tuone hiyo tuta select vipi wao. So tutasubiri kidogo. Okay, so wao wameselect subject mzima. Then nitabonyeza layer mask, itanitolea background, nitabonyeza V, alafu nitaichukua ile picha yangu, nitakuja nayo hapa ile stick, alafu nitakuja hapa. Lakini kuna okay, fine, iko sawa. Hii ni addition, sio lazima. Nitachukua picha nani hiyo stick yangu, nitailaza ili ionekane imeenda sawa na mkono ulivyo. Nitaikuza, nitabonyeza shift, nitaidrag namna hii, namna hii hapa. Yes, hapa itakuwa iko sawa. Okay, so hapa kuna kitu cha kufix kwa sababu unaona nimeselect lakini kuna sehemu zimemiss, zimetolewa. So nitakuja hapa kwenye layer mask ya hiyo stick, alafu nitakuja kuchagua hii rectangular hii, alafu nitaanza hapa, kuja hapa, nitakuja hivi namna hiyo, na fix tu hiyo picha. Nitabonyeza okay, sorry, nitabonyeza X, alafu nitabonyeza namna hiyo. Unaona? So nitakuja hapa pia bonyeza backspace. So hivyo nitakuwa nimefix. Nitakuja huku kama kuna sehemu nyingine na iko sawa, na chini huku iko sawa. Nitabonyeza control O, tarudi hapo, nitaizoom kidogo, nitakuja hapo, nitakuja hapo kwenye opacity, nitapunguza opacity yake, alafu nitakuja hapa kwenye huu mkono Nita select kwa kutumia hiyo hiyo polygon. So nita select namna hiyo. Okay, nitabonyeza X, nitabonyeza backspace, nitafuta. Okay, nitakuja kwenye hii fimbo, nitaongeza opacity. Alafu nitakuja hapo kama kuna vitu haviko sawa, kuja kwenye stick nitaishusha chini kidogo, haishuki. Bonyeza V, nitashusha kidogo, itashuka. Alafu nitakuja kwenye brush, nitapunguza ukubwa wa brush. Alafu okay, 80 naweza nikaishusha hapa ije kwenye 50. Alafu sorry, nitabonyeza X, nitakuwa na brush kidogo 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 kidogo, namna hiyo, namna hiyo. Nitabonyeza Control O, so itakuwa hivyo. Yes. Kama nahisi kwamba kuna vitu haviko sawa pale nipo nani, naweza kaongeza layer nyingine, karudi hapa brush yangu, nitakuja hapa kwenye color kuhakikisha rangi iliyopo ni black, nitabonyeza D kuweka black and white. So nitakuja hapa kwenye fimbo, alafu nitakuja hapa kwenye fimbo hapa, kisha hakikisha kuna layer nyingine, nitabonyeza brush, alafu nita apply rangi hapa. So hivyo nitapandisha brush yangu, nitakuja kwenye move tool, nitapandisha brush hapo, alafu naweza nikaipunguza opacity kidogo. Yes, namna hiyo nitabonyeza Control O. Okay, sorry imekataa. Control O, itarudi namna hiyo, sitakuwa hivyo. So utaangalia wewe what is the best for you. Ukiacha hivyo bila brush au ukiweka brush. Mimi naona bila brush, so hiyo nitaifuta hivyo, nimeifuta. Kingine cha kuongeza hapo, unaweza ukaweka mbwembwe, lakini hapa kazi imeshakamilika, iko done kabisa, unaweza ukaitumia. Lakini kuna kitu mimi nilikiongeza kama additional, nikaja hapa nikabonyeza hiyo, nikaja kwenye gradient, nikaja hapa kwenye gradient, kuna dialog hii itakuja, alafu kuna hapa sehemu za color, nikaja hapa nikaweka rangi nyekundu, na niliweka blue color, alafu nikaja hapa nikaongeza nyingine, nikaja nikaweka pinki, alafu nikaja huku nikaja nikaongeza nyekundu, alafu nikaja hapa unaweza ukaweka kijani. Mimi sikuweka kijani, so ukaja hapo ukaweka rangi ya kijani. By the way, kuna dialog hii inatokea ya color, unaweza mpaka kusema rangi anazitoa wapi? Ipo kwenye screen number 1. Okay, so ukawa umefanya kitu hicho hapo, lakini ukirudi hapo, kwa sababu rangi ziko transparent, ukaja hapo kwenye rangi ya kwanza hii, okay, ukaja hapa juu iko okay, ukaja hapo kwenye hii, kisha opacity ni 100, so rangi zote zitakuwa opacity yake ni 100. Alafu utabonyeza okay, utakuja kwenye hizo rangi, utakuja hapa kwenye column, kwenye nini hiyo, utachagua ile ambayo unahitaji, utachagua hiyo. Okay, kuna hii kali hii hapa, hii color. So tutachagua hiyo color, alafu utakuja hapo utapunguza opacity. Yes. So unaweza kaja hiyo hapo ukaishusha ikakaa hapo chini.
Hapo namna hiyo. So hapo utakuwa umemaliza kutengeneza poster yako, na unaweza ukaadi logo yako, ukaweka logo yako. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza poster hii, na nimekuelekeza trick tofauti tofauti, na imani ukiacha poster hii kutengeneza poster hii, kuna vitu vingi ambavyo umejifunza kupitia utengenezaji wa poster hii, kwamba unaweza ukatengeneza idea zako zingine ambazo si poster, lakini ukatumia vitu hivyo. So hilo ndio lengo letu kuu. My name is Kandi, tukutane kwenye video nyingine hapa hapa Kandi Digital Tanzania. Bye bye, ciao.